Moja ya kauli ambayo aliweza kuisema rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, hapa namzungumzia Engineer Hersi Said, imeanza kuwatafuna wachezaji watatu wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Ni kauli gani na ni wachezaji gani? Utakwenda kufahamu ndani ya video hii. Tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Kauli ambayo aliweza kuisema rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi Said ni kauli hii. Alisema ya kwamba hatokuwa na huruma kwa mchezaji yote ambaye hatojituma na hatoonyesha kiwango bora, dirisha dogo linamuhusu. Hivyo wachezaji ambao tayari ripoti zimeweza kunifikia wapo katika harakati za kuweza kuachwa ni wachezaji watatu mpaka sasa. Hapa namzungumzia Mahlatse Manoka Makudubela almaarufu kwa jina la Skudu. Huyu ni mchezaji wa kigeni ambaye mpaka sasa hajaweza kuonyesha makali ya aina yoyote ile, kwa hivyo ameweza kuziba namba ama kuziba nafasi za wageni. Hivyo klabu ya Yanga ipo katika mpango wa kumwacha Mahlatse Manoka Makudubela almaarufu kwa jina la Skudu ili aweze kupata mbadala wake katika dirisha dogo. Lakini pia Hafiz Konkoni Wora, huyu ni miongoni mwa mchezaji ambaye alikuja kuweza kuishika nafasi ya Fiston Kalala Mayele, lakini naye ameweza kupwelepweta, hivyo yupo njiani kuweza kuachwa katika klabu Yanga katika dirisha dogo. Ni miongoni mwa mchezaji ambaye yupo katika panga kabisa, anasubiri tu kufyekwa. Mchezaji mwingine ni Jonas Gerald Mkude. Huyu naye ni miongoni mwa mchezaji ambaye yupo katika hatihati ya kuachwa ama kutolewa kwa mkopo kulingana na kuweza kukosa nafasi katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hao ni wachezaji watatu ambao wameingia kabisa katika maneno ya kwake rais wa klabu ya Yanga. Hapa namzungumzia Engineer Hersi Said. Je, katika wachezaji hao watatu unaona ni bora mchezaji gani aweze kusalia, ataweza kuonyesha kiwango bora? Niandikie maoni yako hapo katika sehemu ya comments.